ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Min asbabi naumi an salati alfajr, na miongoni mwa sababu zinazopelekea watu wakalala wasisali salati alfajr, aljahlu bima fi tarkiha min aluquba, ni watu kutokuelewa na kutokujua ni adhabu gani ambayo kwamba atakwenda kuipata mwanadamu kutokamana na kutokuisali salati alfajr. Tena adhabu yenyewe albarzakhia, kuanzia kwenye maisha ya kaburi. Lile kaburi ambalo kwamba unaloliona ndugu yangu katika imani, ambalo unaliona halisemi, unaliona ni shimo, lilimliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaburi ambalo kwamba anawekwa mtoto ndani ya kaburi lile, mtoto ambaye hana dhambi, hana kosa, lakini baada ya kuwa amewekwa kwenye mwanandani, kaburi linajiandaa kumbana yule mtoto ambaye kwamba hana dhambi, hana kosa hata moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam yabki, analia. Je, mimi na wewe tuna madhambi kiasi gani na wala hatujali wala hatukai tukaifikiria ile kaburi hali yake ikoje? Nyumba ambayo utabaki peke yako, nyumba ambayo utabaki na wadudu mbalimbali, nyoka, nge, matandu, wote watakuwa ndani. Nyumba ambayo ukifunikwa itakuwa giza lake haliwezekani. Hakuna taa ambayo utaingia nayo pale ndani. Hakuna rafiki ambaye utakaa naye mzungumze ndani ya kaburi. Bali wakati watu wanaondoka wanakuacha, Allah anakusikilizisha mishindo ya nyayo zao wakati wanaondoka. Unasema hadha fulanu, huyu si ni fulani, ananiacha peke yangu, huyu si fulani, ananiacha peke yangu. Unabaki peke yako. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi yake anasema, pindi mtu anapobebwa na kupelekwa pale kaburini, huwa kuna mambo matatu yanamfuata. Jambo la kwanza huwa ni amali yake. Hii amali ambayo unayoifanya, iwe ya kheri iwe ya shari, huwa inakufuata. Jambo la pili ni watu wako wanaokufuata, ndio watakaokubeba na kwenda kukuhifadhi na kukuzika. Jambo la tatu ni ile mali yako. Ulinunua kanta kwa ajili ya kufanya biashara, mali itawabeba watu kwa ajili ya kwenda kukuzika. Ukishawekwa pale ndani ya kaburi sasa, fayarji'u ithnani wa yabqa wahid, vitu viwili vinakuacha vinaregea, kinabaki kimoja tu. Baba yako alikuwa akikupenda, kaka yako alikuwa akikupenda, mjomba na kuendelea, wanakuacha wanaondoka. Na huyo ni yule anayekupenda. Anayekupenda wakati ukishafariki huwa anahitaji haraka ukazikwe ukahifadhiwe, kwa sababu hakuna ambaye hata awe na mapenzi kiasi gani, mtu amekufa eti ni kipenzi chake akasema ya kwamba uacha, yani asipelekwe kaburini akae pale, aambiwe tu shekhe, hii maiti twaomba ulale ubavuni mwake mpaka asubuhi. Lawezekana hilo? Nani baba yako mzazi unayempenda, unayemjali, amefariki, alafu shekhe anakwambia bwana, hebu lala ubavuni mwa huyu marehemu mpaka alfajiri, tuandae mambo ya kumuosha na kumkafini na kumswalia na kwenda kumzika. Utamuuliza shekhe, unawazimu wewe? Mbona umegeuka sasa? Sasa yule anayekupenda huwa hataki ukae nyumbani, anafanya mpango lazima ukazikwe mapema. Na hii ndio sunna yenyewe, asri'u bil janaza. Mtume ashasema bwana, watu wafanye haraka kwenda kuzika yule maiti. Kwa sababu gani? Ikiwa ni shari ambayo iko kwenye mabega yenu, muiondoe mapema shari ile. Lakini ikiwa ni kheri, yule maiti mumtangulize akaipate kheri yake. Lakini leo utaona watu wanakaa, mtu kafariki, ngoja kuna mwanawe atoka London amesema ataingia na ndege ya saa 10, kuna mwanawe atoka Uganda Haya mambo gani jamani? Akishaingia huyo maiti atafufuka, wasalimiane, salamu alaykum mwanangu, basi ndio nimekufa hivyo, kanizike. Sasa viwili hivyo vinaregea, watu wako na mali yako inarudi. Kinachobaki ni kimoja tu, ambayo ni amali yako. Ile amali yako ndio itakutengenezea uwe na rafiki kwenye kaburi. Ile amali yako ndio itakutengenezea uwe na taa kwenye kaburi, kuwe na mwangaza. Ile amali yako ndio itakufanya kaburi likuache. Sasa leo watu kutokuiswali salati alfajiri ni kwa sababu hawajui adhabu nzito ambayo mwanadamu atakwenda kuipata kwenye kaburi. Wa hadha aladhabu fil barzakh ila yaumi alqiyama, na hii adhabu ambayo yupo kwenye kaburi inakwenda na wewe mpaka siku ya Kiyama. Kama kiyama ni baada ya miaka 1000 au 500, utaadhibiwa ndani ya kaburi hilo mpaka miaka 1000 imalizike, kiyama kisimame. Na mbele ya Allah mwaka huu mmoja alfa sanatin fi dunya, ni miaka 1000 katika dunia.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.